Haleluya, haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiza ujumbe huu. Ni mwalimu wa Biblia Tanzania, Mwalimu Joseph, mwalimu wa Biblia. Jamani, tunapozungumzia kwamba Wasabato wanaishi chini ya sheria, wanaishi kwa kufuata mwongozo wa Torati, tunamaanisha kwamba wanatii yale yaliyo ndani ya Torati. Na ndio maana Biblia inasema kama hujatimiza yaliyo ndani ya Torati utakuwa umelaaniwa. Torati ipo inafanya kazi, lakini wapo watu waifuatao Torati, wapo watu wanaoifuata Torati, lakini wale wanaoivunja Torati, walio ndani ya Torati wako chini ya laana. Kwa sababu nitajibu messages baadhi ya watu wanaonitumia tunapoongelea juu ya Wasabato. Message hapa, kwa mfano kama huyu anaitwa Mwita Layoba, ananiambia naomba unionyeshe neema ya Mungu isiyo na masharti iko kitabu gani? Maana mimi naiona neema tangu kosa la Edeni, lakini masharti ya usafi na utakatifu yanaendelea. Namuona Nuhu yule mzee wa imani na familia yake wanapata neema baada ya gharika. Bado neema iko na utakatifu bado upo. Karibu sana. Jibu swali hili. Swali naomba nilijibu. Naomba nilijibu. Huyu Mwita ameendelea kuniambia kwamba soma Yohana 3:16. Sasa Yohana 3:16, neema ile imebadilika, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Na Torati haimruhusu kumwamini mtu mwingine yeyote. Na Torati haikubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndio maana katika Torati 14, 13:1 akitokea nabii, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutokea hiyo, akakutolea hiyo ishara ikatokea au hiyo ajabu, msiwakusikilize maneno ya nabii yule wala maneno ya mwotaji huyo. Bwana Mungu wenu yu ajaribu aone kama mnampenda, na yule nabii au mwotaji wa ndoto aliyefanya hiyo tukio auawe. Sasa Torati haikubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Torati haikubali kwamba aje nabii mwingine ahubiri. Sasa haya maandiko anayonitumia huyu Mwita kwenye anajitetea kwenye Agano Jipya, mbona ni tofauti na swali ambao naongea mimi kwamba hatuishi kwa kufuata Torati, na yeye anaifuata Torati, lakini majibu anatoa kwenye Agano Jipya. Hivi jamani, unaona inakuja tunapoongelea kwamba Wasabato ni wapinga Kristo, Wasabato wanasababisha watu wasipate uzima wa milele. Maana Wasabato sio dini ya Kiyahudi. Sabato imeanzishwa Marekani na Ellen G. White, na Wasabato hawawezi kwenda kusali Wayahudi wanaposali na dini yao ya Kiyahudi. Tunaona dini ya Kiyahudi ipo Ujerumani, ipo Uingereza, ipo South Africa ambako kuna Wayahudi wenyewe, ipo Marekani. Hatuoni wa Marekani wakienda kusali kwamba wao ni Wayahudi. Watu jaona imani nyingine wanasema wao ni Wayahudi. Hata Waganda walipojitangaza kwamba wao ni sehemu ya dini ya Kiyahudi na ni Wayahudi, walifukuzwa wakapewa, wakapandishwa kwenye ndege, wakatolewa kwenye hiyo nchi. Leo tunawaona tena Wasabato wanasema wao ndio wenye hiyo imani, wao ndio wenye hiyo imani, kitu ambacho ni cha ajabu. Hebu tuangalie jibu la huyu Mwita. Tunaenda kusoma kwenye kitabu cha, amesema Nuhu alikuwa na imani, alikuwa na neema. Ibrahim nani, Adamu alikuwa na neema. Tunahubiriwa imani kabla ya Torati kuja. Tuangalie majibu. Je, hiyo neema ipo au ni tunaifuata Torati? Tumjibu huyu Mwita katika kitabu cha Warumi. Aya, hili jibu la Mwita kwamba neema bado ipo na utakatifu upo. Kwa hiyo hakuna Yesu alichokuja kukifanya chochote. Kama Yesu angeweza asingeweza kuja, tungeishi kwenye hii Torati. Maana kama neema ilikuwepo kuanzia mwanzo, tofauti na hii ya Yesu Kristo tulionao sisi ambao hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Maana matendo ya sheria ni nini? Mtu akikosea katika sheria, akikosea kwenye Torati, kwa mfano, kama mtu amezini kwenye Torati ni sharti auawe. Na hiyo sheria haijawahi kutenguliwa hata na mtu mmoja. Na kama itatenguliwa, basi Torati imekufa, Torati haifanyi kazi. Mtu akiiba, sharti huyo mtu auawe. Hiyo Torati haijawahi kutenguliwa. Kama haifanyi kazi, Torati haipo. Mtu akimpiga babake au mama yake auawe. Hiyo sheria haijawahi kutenguliwa kwenye Torati ya Musa. Lakini tumeona hizi sheria zote Wasabato wamezitengua. Sharti kosa yoyote atakayekosea kwenye Torati sharti auawe. Na ndio maana kuna utofauti. Tumjibu kwanza huyo Mwita katika Warumi 4. Tumwajibu. Warumi 4:1 anasema, basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa Kwa ajili ya matendo yake analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yanasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa kuwa kwa mtu afanyaye kazi ujira wake huhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye ahesabiwa haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aunenavyo, uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabiwa kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na wasiostiliwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. 9. Basi je, uheri huo ni kwao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake alihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla haijatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Ibrahimu alihesabiwa haki kabla ya kutahiriwa. Na hiyo kutahiriwa siku ya 8 ipo kwenye Torati. Ni lazima mtu yeyote atahiriwe ili aishike Torati, ila ahubiri habari zitokayo kwenye Torati au kwenye sheria. Hii tohara nyie wa Sabato mlitahiriwa siku ya 8. Maana hii mmeipinga, na kama mmeipinga nyie mtajihitaji washika sheria. Na nyinyi mtaiteteaje Torati wakati haya maandiko hamuyajui wala hamyafahamu wala sheria za kwenye Torati hazipo? Nyinyi mmeshika Sabato tu. Mmeshika Sabato tu. Tuangalie sehemu ya pili. Tumjibu huyu Mwita.